Ni simanzi na huzuni kwa waumini wa dini ya Kikristo mara baada ya kuondokewa na kiongozi wao Baba Askofu mstaafu wa kanisa la Anglikana nchini Tanzania
John Aklad Ramadhan
Alifariki siku ya tarehe 12 katika hospitali Hapa ni kanisa kuu la Mkunazini
ya Taifa ya Muhimbili. Anglikana Zanzibar, ambapo watu mbalimbali wamefika kuaga mwili wa marehemu huyo.
Na hapa wanaelezea sifa alizokuwa nazo wakati wa uhai wake.
Ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla, nitoe neno la kumwombea marehemu malazi mema peponi, na niseme wazi kwamba tumesikitishwa na suala hili, lakini niseme Bwana ametwaa, ameumba na Bwana ametwaa. Lazima tuhimili uzito huu. Mimi namkumbuka Bishop tangu utoto wangu, na bahati nzuri mimi nimekulia katika familia na nimelelewa katika familia ya Kikristo. Kwa hivyo yamenigusa sana, na najua karibu miaka 21 ndio Bishop wa mwanzo ambaye amekaa muda mrefu, na mawazo yake kwa nchi, mawazo yake kwa jamii, vizazi vya watoto wake, wajukuu zake, wote ni watoto na wa Mungu na waumini wazuri na wanapenda nchi yao, wazalendo na wananchi ambao hawana mushkili wowote. Daima tutakuwa nao na mawazo yake daima tutayafuata. Na mimi nawapa pole jamii ya Wakristo wote kwamba wapo pamoja na sisi katika ujenzi wa nchi yetu, kuleta amani, umoja, utulivu na mshikamano.
Mimi binafsi nimeanza kutumika hapa kanisani mwaka 1987, na wakati huo yeye akiwa ni askofu wa dayosisi hii, lakini pia baadaye akawa askofu mkuu. Sasa kipindi kile kanisa la Anglikana hapa Zanzibar ilikuwa ni kama tawi, yani mtaa tu. Sasa baba askofu alikuwa akifika hapa mwaka mara moja, na mimi nilikuwa ndio mtendaji hapa. Kwa hiyo mambo mengi ambayo baba askofu alikuwa akiagiza yale ya utekelezaji, basi mimi nilikuwa ndio ninatekeleza. Kwa hiyo nimeanza kuchota busara zake kutokea wakati huo. Na baadaye baba askofu alipostaafu akaja hapa Zanzibar, na Zanzibar ilipoanzishwa dayosisi ndio akawa askofu wetu, na mimi nilikuwa ni mtendaji katika ofisi, basi nilifanya kazi naye kwa karibu. Lakini pia katika masuala ya ibada, mimi ndio kiongozi wa masuala ya ibada katika kanisa hili, mambo ya uimbaji, na moja ambayo mambo alikuwa akisisitiza sana Baba Askofu John Ramadhani ni kicho, utaratibu na heshima katika mambo ya ibada. Kwa hiyo mimi kwa vyovyote vile nilikuwa lazima kabla sijafanya nimfuate na akishauri. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa ibada. Lakini kubwa kuliko yote, Baba Askofu John Ramadhani ni mtu wa Mungu, ni katika maaskofu ambao kwa kweli wametuonesha mfano mkubwa wa maisha ya maadili na kiroho.
Ni mtu mwema sana, upole, mtu wa kusali, na watu wengi watamkosa kwa sababu walikwenda kwa baba askofu kwa sababu yuko tayari kusikiliza and kushauri na kufarijia. So wengi wengi watamkosa, wengi wanampenda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.